Vita vimebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Vifo vya wazazi wangu vimenifanya nibebe majukumu ambayo yapo nje ya uwezo wangu. Yale majukumu ambayo wazee wangu walihitaji kuyafanya wao, lakini leo hii nayafanya mimi. Hivyo ukiambiwa vita ni bora, ni heri tu usimuliwe kuliko kukufika. Nikiwa kama yatima, mtoto, nikiwa na mdogo wangu, mbele yangu kuna giza totoro. Uhalisia wa maisha yangu sasa nakwenda kuyumba. Sijui wapi nishike. Kiukweli uhalisia wa maisha yangu umepotea. Mimi mwenyewe nahitaji uangalizi wa wazazi. Eti leo nimekuwa mzazi maskini, namlea mdogo wangu. Mdogo wangu, nyamaza, futa machozi, usijali, kaza moyo, naamini tutaishi kwa uwezo wa Mungu, tutasonga mbele. Hakika vita imepoteza formation nzima ya maisha yetu. Vita ni zaidi ya janga. Ah, maskini, maskini mdogo wangu, nakubeba. Tunatembea, lakini sijui wapi mwisho wa safari hii. Sijui pakula, hatupajui pakulala. Kila kitu kimebadilika, hatuna msaada. Kila unayemwangalia analia mama yangu. Hakuna anayethubutu kumjali mwenzake kwa chochote kile. Tunazidi kuhangaika ili tupate alau chakula cha kupitishia siku. Hakuna tunachoshika. Ni mateso, shida, dhiki na njaa. E Mungu, niokoe mimi na mdogo wangu na familia yangu na nchi yangu kwa ujumla. Hadi hapa nilipofika, baba simjui yuko wapi, mama simjui yuko wapi, kila mtu njia yake. Vita, vita, siombe ikufike, ibaki simulizi tu kwako, lakini isiwe ndani ya nchi yako. Vita haipendezi. Naamini mdogo wangu, ipo siku Mungu atatunusuru, tutaishi, tutakaa pazuri. Ni tumaini tunajipa, na lazima tujipe matumaini, ndipo tutaishi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia kushare. Ni mimi Kibacha kwetu Kisiwani TV Online.